Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatican popote pale ulipo, wakati huu ninapokutandazia jamvi la matangazo yetu kwa habari zifuatazo. Shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki Afrika Mashariki na Kati ya AMECEA linaloundwa na nchi 8 linaadhimisha mkutano wake mkuu wa 20 kuanzia tarehe 10 hadi 18 Julai 2020 jijini Dar es Salaam nchini Tanzania na kunogeshwa na kauli mbiu utunzaji wa mazingira kwa ajili ya maendeleo endelevu ya binadamu. Ilikuwa ni tarehe 8 Julai mwaka 2013 kwa mara ya kwanza kabisa Baba Mtakatifu Francisco baada ya kuchaguliwa kuliongoza Kanisa Katoliki alipofanya ziara yake ya kwanza kutoka mjini Vatikani ili kwenda kwenye kisiwa cha Lampedusa kilichoko kusini mwa Italia kuonesha mshikamano wake wa dhati kwa wakimbizi na wahamiaji waliokuwa wanahifadhiwa kisiwani hapo. Padri Pasco Ighondo atakushirikisha Injili ya Msamaria Mwema Mama Kanisa anapoadhimisha Dominika ya 15 ya kipindi cha mwaka C wa Kanisa. Mimi ni Padri Richard Mjigwa nikutakia usikivu mwema wa matangazo yetu.
Umoja wa mabaraza ya maaskofu wa Katoliki kwa nchi za Afrika ya Mashariki, karibuni.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki Afrika Mashariki na Kati linaloundwa na nchi 8 ambazo ni Zambia, Malawi, Tanzania, Kenya, Uganda, Sudani, Ethiopia na Eritrea, yaani AMECEA, kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 18 mwezi Julai 2022 linafanya mkutano wake mkuu wa 20 huko jijini Dar es Salaam. Nchi ya Jibuti na Somalia zimealikwa kushiriki kama nchi watazamaji. Itakumbukwa kwamba mkutano wa 19 wa AMECEA uliadhimishwa jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Tanzania ni mwenyeji wa mkutano mkuu wa 20 wa AMECEA unaonogeshwa na kauli mbiu utunzaji wa mazingira kwa ajili ya maendeleo endelevu ya binadamu. Hii ni kauli mbiu inayochota maudhui yake kutoka katika waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisco, yaani Laudato Si, sifa iwe kwako juu ya utunzaji wa nyumba ya wote. Utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, ndiyo mada kuu inayoongoza mkutano wa AMECEA kwa mwaka 2022. Kimsingi, waraka huu unazungumzia kwa muhtasari mambo yanayotokea katika mazingira, injili ya uumbaji, vyanzo vya mgogoro wa kiikolojia vinavyohusiana na watu, ikolojia ya msingi, njia za kupanga na kutenda, na mwishoni ni elimu ya ikolojia na maisha ya kiroho. Mambo makuu matatu yanapaswa kupewa kipaumbele. Cha kwanza ni umuhimu wa kujikita katika uongofu wa kiikolojia, unafsishaji wa tunu msingi za kiinjili za haki, amani na udugu wa kibinadamu, pamoja na mwaliko kwa watu wa Mungu kusimama kidete kulinda na kutunza mazingira, nyumba ya wote, kwa sababu madhara yake ni makubwa kwa maisha ya binadamu na ni kikwazo kikuu cha ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Askofu Michael George Mabuga Msonganzila wa jimbo Katoliki la Musoma nchini Tanzania na haya ya kusema.
Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania mwaka huu 2022 lina bahati ya kuwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa AMECEA, umoja wa mabaraza ya Kikatoliki katika kanda ya Afrika Mashariki. Mkutano huu utaanza rasmi kwa ibada ya ufunguzi itakayofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam tarehe 10 mwezi wa 7. Mkutano huu utafungwa katika viwanja vya Msimbazi Center tarehe 17 mwezi wa 7. Mkutano huu wa mabaraza ya maaskofu wa AMECEA huu unafanyika kila baada ya miaka 5. Mwaka huu Tanzania tumekuwa wenyeji na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Maandalizi bado yanaendelea vizuri. Mada kubwa katika mkutano huu ni utunzaji wa mazingira na kuona kabisa kwamba ulimwengu ni nyumba mama inayohitaji kuwa na nafasi kwa kila mmoja, na wajibu wa kuwa na nafasi kwa kila mmoja kuishi kwa amani, upendo na umoja. Mazingira yanachukua nafasi ya pekee kama sehemu ya siri kubwa ya uumbaji, na mwanadamu anaalikwa kuyaheshimu, kuyaenzi, kuyatunza na kuyaendeleza.
kwa ajili ya kuboresha maisha ya muumbaji na namna ya kuheshimu kwa hali ya juu ukuu wa muumbaji ambaye ndiye Mwenyezi Mungu. Kwa nini tunasema tutunze na kuendeleza mazingira vizuri? Mwanadamu anaishi sio katika nyumba tu iliyozungukwa na kuta na mabati na fensi na nini. Ni zaidi ya hapo. Mwanadamu anaishi pia akiwa amezungukwa na mazingira, ikiwemo miti aina mbalimbali, ikiwemo mito ya maji, yakiwemo matunda na hata wanyama. Haya yote ni mazingira yanayotengeneza ulimwengu kuwa nyumba mama ya kila mmoja. Tumeongelea sana sana juu ya familia, tumeongelea pia juu ya makanisa yetu yalivyo, lakini ujumbe wa Baba Mtakatifu katika mafundisho yake ya hati yake ya Laudato Si, haya yanatuingiza sisi katika kupenda kuendelea kumsifu Mwenyezi Mungu katika kuyatengeneza, kuyaboresha na kuhakikisha kwamba mazingira yanaleta uhai mpya katika maisha yetu. Hatuwezi kuepa umuhimu wa upandaji miti, na ikiwezekana kabisa makanisa yetu yanapaswa kuwa na miradi mikubwa mikubwa ya kupanda miti kila mahali. Inatosha tu hata kusema kila familia ipande miti 5 kila mwaka, au hata ipande miti 20 kila mwaka, itatengeneza mazingira mazuri. Na tutakapopanda miti 20 kila familia kila mwaka, na tukahakikisha kwamba imekuwa na kila mwaka tunaongeza, kwa hakika tutatengeneza mazingira yetu na hata kubadilisha ongezeko la joto linalotishia kuongezeka mwaka hadi mwaka, kwa sababu palipo na kivuli panapunguza digrii ya joto kwa hali ya juu kabisa, na mwanadamu ataishi kwa amani, na ataishi kwa amani na upendo. Kwa hiyo familia zetu ziwe pia ni vitaru vya kuendeleza mazingira mazuri, kazi aliyoianzisha Mwenyezi Mungu kwa kuwaumba Adamu na Hawa na kuwaweka katika bustani ya Eden. Ni bustani ya miti, ni bustani ya milima, ni bustani ya mabonde, ni bustani ya mito na maji na vyanzo mbalimbali vya hali nzuri ya hewa. Familia zetu zijipange kuwa ni vitaru pia vya kuotesha miti. Familia zetu zijipange, ikiwezekana hata kwa kila mtoto ndani ya familia aweze kupanda miti ndani ya familia, na hata katika familia kama wana eneo kubwa watenge eneo hata nusu eka waweze kuweka miti ya aina mbalimbali. Itawafanya wawe wadau wakubwa katika utunzaji wa mazingira. Tusipoyatunza mazingira, basi yenyewe yatatubomoa, na yakisha kutubomoa sio rahisi kuyarudisha katika hali ya uumbwaji. Tunahitaji kubadilika, tunahitaji kuwa na akili mpya, kuwa na nia mpya na kuwa na majadiliano mapya. Uhai unategemea vitu vingi, ni pamoja na mvua tulivu, upepo mtulivu. Tukiwa na mvua zinazochukua ardhi, zinazoangusha nyumba, uhai wetu uko katika tishio la kuisha kabisa. Lakini tukiyatunza mazingira kwa kuzuia mmomonyoko wa udongo, kwa kuzuia upepo mkali, tutakuwa tumetengeneza mazingira kuwa nyumba mama inayodumu kwa ajili ya kumtunza mwanadamu.
Shukurani zangu za dhati zinamwendea Askofu Michael Msonganzila wa Jimbo Katoliki la Musoma nchini Tanzania.
Mpende nduguyo kama unavyojipenda wewe, kwani ndiyo amri kuu tuliyoachiwa na Bwana Yesu Kristo.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, wakimbizi na wahamiaji ni neema na baraka kwa kanisa barani Ulaya, ni kielelezo cha umoja wa Ukatoliki na ushuhuda wa utume wa kanisa, na kwamba wanaweza kuwa ni chachu ya toba na uongofu wa ndani pamoja na utakatifu wa maisha, urafiki na kama sehemu ya majadiliano ya kitamaduni, kidini na kiekumene yanayokita mizizi yake katika huduma kwa wakimbizi na wahamiaji. Kanisa ya Katoliki katika sera na mikakati yake kuhusu huduma ya kichungaji kwa wakimbizi, wahamiaji na wale wote wanaotafuta Hifadhi ya kisiasa linapenda kukazia kwa namna ya pekee umuhimu wa kuwapokea, kuwalinda, kuwaendeleza na kuwahusisha wakimbizi na wahamiaji katika maisha ya jamii inayowapatia hifadhi. Wakimbizi na wahamiaji wakiweza kushirikishwa kikamilifu katika maisha ya nchi zinazowapatia hifadhi ni baraka na utajiri mkubwa unaoiwezesha jamii kukua na kukomaa katika mchakato wa udugu na mshikamano wa kibinadamu. Ilikuwa ni tarehe 8 Julai mwaka 2013 kwa mara ya kwanza kabisa Baba Mtakatifu Francisco, baada ya kuchaguliwa kuliongoza Kanisa Katoliki, alipofanya hija yake ya kwanza kutoka mjini Vatikani ilikwenda kisiwa cha Lampedusa kilichoko kusini mwa Italia kuonesha mshikamano wake wa dhati kwa wakimbizi na wahamiaji waliokuwa wanahifadhiwa kisiwani hapo. Itakumbukwa kwamba vipaumbele vya Baba Mtakatifu katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro ni maskini, amani na mazingira. Baba Mtakatifu pia alipenda kusali na kuwaombea wale wote waliofariki dunia na kumezwa kwenye tumbo la bahari ya Mediterania na makaburi yao hayana alama wala kumbukumbu. Hili ni tukio ambalo limeacha chapa ya kudumu katika maisha na utume wa Baba Mtakatifu kama halifa wa Mtakatifu Petro, kiasi hata cha kuanzisha idara ya wakimbizi na wahamiaji kwenye Baraza la Kipapa la Huduma ya Maendeleo Endelevu na Fungamani ya Binadamu inayowajibika moja kwa moja kwake binafsi. Baba Mtakatifu Francisco anakaza kusema katika maadhimisho ya kumbukizi la kutembelea kisiwa cha Lampedusa, mawazo yake bado yanawaendea maskini wanaomlilia Kristo Yesu ili aweze kuwaokoa na shida pamoja na magumu yanayowaandama. Hawa ndio wale wanaorubuniwa kutokana na umaskini wao na baadaye kutelekezwa kwenye jangwa na utupu wa maisha. Ni watu wanaoteseka, kunyanyaswa na kudhulumiwa, utu na heshima yao vinasiginwa. Ni watu wanaodhalilishwa na kubakwa katika kambi na vizuizi vya wakimbizi na wahamiaji. Hawa ni wale wanaopambana na mawimbi mazito ya bahari ya Mediterania, watu wanaoteseka kwenye vizuizi vya wakimbizi na wahamiaji kwa muda mrefu. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco amemteua Askofu Mkuu Joseph Spiteri kuwa balozi mpya wa Vatikani nchini Mexico. Kabla ya uteuzi huu, Askofu Mkuu Joseph alikuwa ni balozi wa Vatikani nchini Lebanoni.
Wengine wanatafuta upendo ili kuwajali wengine, wengine wamefanana na yule simba mnyama mkali, wengine watafuta tu ni mali, tena utu umepotea, kwa maana kifo ni cha kumwaga damu za watu wengine.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anasema biashara haramu ya binadamu na mifumo yote ya utumwa mamboleo kama vile kazi za suluba kwa watoto wadogo, biashara ya ngono, biashara haramu ya viungo vya binadamu, biashara na matumizi haramu ya dawa za kulevya ni uhalifu dhidi ya utu na heshima ya binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mambo haya yanapaswa kutambuliwa kama yalivyo na viongozi wote wa kidini, wanasiasa, viongozi wa kijamii na watunga sheria wa kitaifa na kimataifa. Waathirika wakuu wa janga la biashara na matumizi haramu ya dawa za kulevya ni vijana wa kizazi kipya wanaopoteza dira, mwelekeo na matumaini ya leo na kesho iliyo bora zaidi. Matumizi haramu ya dawa za kulevya yana madhara makubwa kwa afya, maisha na jamii katika ujumla wake. Changamoto kwa watu wote wenye mapenzi mema kujifunga kibwebwe ili kupambana dhidi ya uzalishaji, uchakataji, usambazaji na matumizi haramu ya dawa hizi sehemu mbalimbali za dunia. Ni dhamana nyeti kwa serikali kuhakikisha kwamba zinapambana kufa na kupona na biashara pamoja na matumizi haramu ya dawa za kulevya kwa kuwashughulikia kisheria wale wote wanaoendelea kupandikiza utamaduni wa kifo miongoni mwa vijana wa kizazi kipya. Matumizi haramu ya dawa za kulevya kwa njia ya mitandao ni hatari inayoendelea kujionyesha kila kukicha, na kwamba vijana ndio wanaotumbukizwa kwa urahisi zaidi katika janga hili kiasi cha kupoteza maana ya maisha. Kutokana na changamoto hizi, Mama Kanisa anapenda kujipambanua katika masuala haya ili kusimama kidete kulinda, kutetea na kudumisha utu na heshima ya binadamu, ili kwamba binadamu na mahitaji yake msingi apewe kipaumbele cha kwanza katika sera na mikakati ya kiuchumi, kijamii na kitamaduni. Utu wa binadamu ndio msingi wa Injili ya huruma ya Mungu. Ni kutokana na msingi huu thabiti, Wakristo wanapaswa kuibua mbinu mkakati wa shughuli za kichungaji ili kusaidia mchakato wa kuzuia, kuganga na kuponya magonjwa yanayotokana na matumizi haramu ya dawa za kulevya.
Katika ulimwengu wa utandawazi usiojali wala kuguswa na mahangaiko ya wengine, kanisa linataka kumweka binadamu kuwa ni kiini cha sera na mikakati yake ya shughuli za kichungaji. Mama Kanisa ataendelea kushirikiana na kushikamana na wadau sehemu mbalimbali za dunia katika kuelimisha, kuzuia, kurekebisha na kuwaponya waathirika wa matumizi haramu ya dawa za kulevya ili kuwarejeshea tena utu na heshima yao kama binadamu. Ushindi dhidi ya matumizi haramu ya dawa za kulevya unafumbatwa kwa namna ya pekee katika umoja na mshikamano kati ya taasisi, familia na sekta ya elimu katika ujumla wake. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, tangu mwaka 1989 jumuiya ya kimataifa kila mwaka ifikapo tarehe 26 Juni inaadhimisha siku ya kupambana na biashara na matumizi haramu ya dawa za kulevya duniani. Ofisi ya Umoja wa Mataifa inayohusika na kupambana na dawa za kulevya na uhalifu inasema lengo ni kusaidia maboresho ya uelewa mpana zaidi wa mapambano dhidi ya biashara na matumizi ya haramu ya dawa za kulevya duniani. Kuna haja kwa jumuiya ya kimataifa kushirikiana na kushikamana kupambana na biashara hii ambayo ina madhara makubwa katika afya, utawala bora, ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Ikumbukwe kwamba matumizi haramu ya dawa za kulevya na madhara yake ni kikwazo cha maendeleo endelevu na fungamani ya binadamu.
Kwenye safari kuna kuanguka na kuumia, na hivyo huhitaji hana. Aliye mzima asikaze shingo, ageuke kumtazama mwenzake. Kumbukaneni njiani, msipitane shidani, kusema majeraha ni faraja, gusa majeraha mkahurumiane, kusema majeraha ni faraja, gusa majeraha mkahurumiane.
Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya liturujia neno la Mungu, Dominika ya 15 ya mwaka C wa Kanisa, kipindi cha kawaida. Masomo ya Dominika hii kupitia Musa, Paulo na Yesu yanatufundisha sheria ya kweli iletayo wokovu, kwamba matendo ya huruma kwa jirani yakiongozwa na upendo ni utimilifu wa sheria na torati yote, ndiyo amri kuu ya mapendo, njia ya wokovu wetu. Katika somo la kwanza la kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya ya 10 hadi ya 14, Musa anatuambia kuwa kama tukizishika amri na maagizo ya Mungu, hakika tunao uokovu. Si vigumu kuzishika amri na sheria za Mungu, maana hazitoki nje ya mtu, haziko mbali, hata tuseme nani ataenda kutuletea. Zi karibu, tena zinatiririka kutoka ndani ya moyo wa mtu, na wala si ngumu kuzifuata. Jambo moja tu linahitajika, nalo ni upendo kwa Mungu na jirani. Kumpenda Mungu maana yake ni kushika amri zake ambazo kila mmoja wetu anaweza kuzifahamu na kuzitekeleza akitaka na kufanya maamuzi na kunuia kuzishika. Somo la pili la waraka Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya 15 hadi 20 natueleza kuwa Kristo yupo tangu milele na katika yeye vimeumbwa vitu vyote. Tena Mungu anataka viumbe vyote vipate utimilifu na upatanisho katika Kristo peke yake. Somo hili lina historia yake. Kolosai ulikuwa mji uliostawi sana, wenye idadi kubwa ya Wakristo na wengi wao waliongokea Ukristo kutoka upagani. Wakolosai hawakuhubiriwa Injili na Paulo bali na mtu aliyeitwa Epafrasi. Historia inasema kuwa Wakristo wa Kolosai waliogopa sana mizimu kwa sababu kabla ya kuongokea Ukristo waliamini juu ya nguvu ya mizimu. Hivyo baada ya kuongokea Ukristo walikuwa na mawazo mchanganyiko kuhusu mizimu. Walishindwa kutofautisha kati ya roho walio wema na roho walio waovu, malaika na mashetani. Wakiongozwa na baadhi ya walimu wa uongo na wazushi, walianza kutilia mashaka kama imani kwa Kristo ilitosha kuwaokoa kutoka katika mashaka yao. Kadiri yao, mizimu nayo ilikuwa na nafasi kubwa katika wokovu wao. Kwa hiyo walikuwa na imani nusunusu, nyingine kwa Kristo na nyingine kwa miungu yao. Paulo akiwa gerezani mjini Roma, Epafrasi alimtumia habari za walimu hawa wa uongo na mafundisho yao kwa Wakristo wa Kolosai. Ndipo Paulo akawaandikia barua hii ili kuwasahisha uzushi huo, akifundisha kuwa Kristo ni juu ya wote na yote, ni juu ya watu wote na roho zote. Kila mtu na kila kitu kiko chini ya utawala wake, kwa sababu katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na chini ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana. Yeye ndiye anayeviwezesha kuwepo. Bila yeye ulimwengu wote hauwezi kuwepo. Tukumbuke kwamba kila alichoumba Mungu, mwanadamu, malaika na viumbe vyote ni vyema.
Roho chafu na ovu ni matokeo ya uasi dhidi ya Mungu. Yesu alijimulisha akawa mwanadamu ili atupatanishe na Mungu Baba kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Kupatanishwa kwetu na Mungu ni kazi ya Kristo mwenyewe. Alifufuka kutoka wafu. Kwa sababu hiyo, yeye ni mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote. Kati ya wengi waliokufa katika Bwana wamekwisha kufufuka katika utukufu wa Mungu. Yesu ndiye mwanzo na mwisho wa maisha yetu. Yeye ni Alfa na Omega. Kumbe Paulo anatufundisha kuachana malumbano kuhusu aina ya roho wema na waovu. Kinachohitajika ni kuungana na Kristo katika maisha ya Roho Mtakatifu. Tukiwa na Kristo, hakuna roho mchafu atakayetugusa kama tumeunganika na Kristo. Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 10 ya 25 hadi 37 ni simulizi la shauku ya mwanasheria kutaka kujua maoni ya Yesu kuhusu utata wa wingi wa sheria zilizoongezwa na walimu wa dini ya Kiyahudi kutoka amri 10 za Mungu alizompa Musa hadi kufikia sheria 613, huku akisisitiza kuwa hakuna aliyeweza kuokoka pasipo kuzishika amri hizo. Mwalimu huyu anamuuliza Yesu maswali mawili. Swali la kwanza, Mwalimu, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Luka sura ya 10 aya 25. Katika Injili ya Marko na Mathayo tunasoma hivi: Mwalimu, katika Torati na amri ipi iliyo kuu? Marko 12 aya 28 na Mathayo 22 aya 35. Yesu hatoi jibu la moja kwa moja, bali anamuuliza huyu mwanasheria swali, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Yeye akiwa ni mwalimu wa sheria ya Musa anajua wazi majibu ya swali hili. Ndiyo maana bila kusita anatoa jibu akinukuu Kumbukumbu la Torati na kitabu cha Walawi akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya 5 na kitabu cha Walawi sura ya 19 aya 18. Kila Myahudi, hata mtoto mdogo aliyeanza kuongea, angetoa jibu hili, kwani lilikuwa ni sehemu ya sala yao waliojifunza tangu utotoni. Likafuata swali la pili, na jirani yangu ni nani? Kwa maneno mengine, ni yupi nayepaswa kumpenda na yupi nayepaswa kumchukia? Itakumbukwa kuwa Wayahudi wa wakati ule walijua kwamba upendo ulikuwa ni kwa ajili ya Wayahudi tu. Watu wa mataifa mengine, wapagani, hawakustahili kupendwa. Upendo kwa jirani uliwahusu Wayahudi tu. Kwa hiyo mtu yeyote wa mataifa hakustahili mahusiano na Myahudi, na ikiwa mtu wa mataifa alimdhuru Myahudi alistahili adhabu ya kifo. Yesu anasahihisha mtazamo huo kwa simulizi maarufu la Msamaria mwema, akitufundisha kuwa kila aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ni jirani yetu, anastahili kupendwa, kuheshimiwa na kusaidiwa anapokuwa katika shida. Itakumbukwa kuwa kihistoria Wayahudi na Wasamaria walikuwa na chuki ya muda mrefu. Kihistoria Wasamaria walikuwa ni uzao mchanganyiko wa Wayahudi na wapagani. Katika dini yao walikubali vitabu vitano tu vya Musa, Torati, vingine vyote walivikataa. Hawakuruhusiwa kuabudu katika hekalu la Yerusalemu, hivyo walijenga hekalu lao huko Gerizimu. Katika hali hii Wayahudi waliwaona Wasamaria kama wazushi. Kwa Myahudi kumwita Myahudi mwenzake Msamaria lilikuwa ni kama tusi kubwa sana. Ndiyo maana mara kadhaa walimwita Yesu Msamaria. Je, sisi hatusemi vyema ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo? Yohane sura ya 8 aya 48. Yesu alipoongea na mwanamke Msamaria pale katika kisima cha Yakobo, Yohane sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 19, mitume walimshangaa sana na hawakumuelewa. Yesu akiwa na wanafunzi wake walikataliwa chakula na malazi katika vijiji wa Samaria. Hivyo kwa chuki ya Kiyahudi kwa Wasamaria, Yohana na Yakobo walipoona hayo walimwambia Yesu, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize? Luka sura ya 9 aya 51 hadi 56. Naye Yesu akawakemea kwa kuwa hawajui ni roho gani aliyonayo. Yesu, ili kuwafundisha Wayahudi ubaya wa chuki, alimsifia mkoma Msamaria aliyetakaswa na kurudi kutoa shukurani. Luka sura ya 17 aya 18. Na katika mfano huo Msamaria mwema aliyemhudumia kwa upendo Myahudi aliyekuwa katika hatari ya kufa, katika mifano hii miwili anatufundisha kuwa upendo unapita sheria na uadui wote, na kipimo chake ni matendo ya huruma. Katika simulizi la Msamaria mwema, Yesu anasema mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Kutoka Yerusalemu mpaka Yeriko ni umbali kama wa kilomita 30. Njia hii ilikuwa ikijulikana kama njia ya damu kwa sababu watu wengi walimwaga damu yao katika njia ile kwa kuvamiwa na maharamia au wanyang'anyi. Kumbe mtu anayesimuliwa katika mfano huu alikuwa mhanga wa maharamia wanyang'anyi. Kwa nasibu, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona majeruhi yule alipita kando akaenda zake, na Mlawi vivyo hivyo. Hawa wawili, kuhani na Lawi, Yawezekana walitoka kusali na kutolea sadaka katika hekalu la Yerusalemu, ambapo walisoma pia sheria za Musa, yaani Torati, lakini hawakuelewa kuwa matendo ya huruma ni utimilifu wa sheria na Torati yote yanapita sheria. Kutenda matendo ya huruma ni kwenda zaidi ya sheria. Mlawi na kuhani walipomwona mtu aliyekuwa amejeruhiwa na kuachwa nusu mfu, kwa kufuata sheria walipita pembeni. Kisheria hawakuwa na kosa lolote, kwani walitimiza sheria ya kutojitia najisi kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 21. Kwa utaratibu wa kiibada, kamwe kuhani asijitie unajisi kwa ajili ya kugusa maiti ya mtu wake yeye mwenyewe, isipokuwa maiti ya jamaa yake wa karibu, kama vile mama yake au baba yake, mwanawe au binti yake, ndugu yake au dada yake asiyeolewa ambaye anamtegemea kwa kuwa hana mume. Kwa ajili ya hao aweza kugusa maiti na kujitia unajisi. Kamwe asijitie unajisi mwenyewe kutokana na wale watu ambao ana uhusiano nao kwa kuoana. Walawi sura ya 21 aya kwanza hadi ya 4. Na Yesu kila mara aliwakumbusha kuwa, lakini nendeni mkajifunze, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki ila wenye dhambi. Mathayo 19 aya 13. Lakini kama mngalijua maana ya maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, msingaliwalaumu wasio hatia. Mathayo 12 aya 7. Naye nabii Hosea aliwafundisha, maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Hosea sura ya 6 aya ya 6. Simulizi inaendelea kusema, lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alipofika hapo, alimwona, alimhurumia, akamfunga jeraha zake baada ya kuzitia mafuta na divai, dawa bora kabisa aliyokuwa nayo kwa wakati ule. Akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Akamkabidhi mwenye nyumba ya wageni amtunze mpaka atakaporudi. Akalipa gharama zote za kumtunza na kumuuguza. Itakumbukwa aliyekuwa ameanguka mikononi mwa wanyang'anyi ni Myahudi. Yesu anahitimisha mfano wake kwa kumwambia mwalimu wa sheria atoe hukumu, ni nani aliye jirani yake yule majeruhi? Waonaje, kati ya hao watatu ni nani aliyekuwa jirani yake? Mwalimu wa sheria hakuthubutu kutamka neno Msamaria, akajibu, ni yule aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, nenda nawe ukafanye vivyo hivyo. Msamaria mwema kwa tendo lake la huruma, akisukumwa na upendo kwa Mungu na jirani, anatimiza sheria kwa utimilifu wake na anapata thawabu machoni pa Mungu. Kumbe gharama ya ufalme wa mbinguni ni ile ile kwa wote, upendo kwa Mungu na jirani. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi Padri Pascal Ighondo.
Kuna jeraha la mwili, kuna jeraha la roho, na yote yahitaji tiba.
Dominika tarehe 10 Julai mwaka 2022, Mama Kanisa anaadhimisha Dominika ya Utume wa Bahari. Jijini Dar es Salaam ni ufunguzi wa mkutano wa 20 wa AMECEA. Kwa niaba ya Padre Pasco Ighondo, mimi ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa nikisepa kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, laudetur Yesus.